Chakula na mkate yenye uzima. Na nataka kuomba. Bwana Mungu Baba wa mbinguni, kwa jina safi la Yesu Kristo, tunakushukuru na kusema asante Mungu, kwa kuwa wewe Baba unajali na Baba unashughulika kwa ajili ya maisha ya binadamu. Unatupenda na Mungu wetu umeweza kutuma mwana wako Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu na kwa ajili ya kutufundisha na kutuonyesha njia ya uzima. Utubariki na Bwana, ujumbe huu ubariki kila msikilizaji na kubariki roho zetu. Hayo tunaomba tukifunga maadui na mapepo kwa jina la Yesu. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu wetu Baba tumeomba, amen. Basi wasikilizaji wangu, nataka tu kwa ufupi kuchukua muda hii tupate kusikia neno la Bwana. Tupate kusikia neno la Bwana. Neno la Mungu kama nilivyosema ni chakula yenye uzima, ni chakula iliyo hai. Wanaopata neno la Mungu, wanaopenda neno la Mungu, wanaofuata neno la Mungu, wana nguvu ya kiroho, wana uzima, na tena wanapata kukaa wakiwa washindi, wanakaa wakiwa walio na afya nzuri na furaha ya maisha yao, na wanakuwa watu wa jamii yenye matumaini ya uzima katika jina la Bwana. Nitazungumza kuhusu safari ya mbinguni, kuhusu safari ya mbinguni. Safari ya mbinguni ni kwamba wale wameingia meli ya wokovu, wale wameitwa na hii sauti ya Bwana, wale ambao wamenenwa na kunenewa juu ya uzima na neno la uzima na njia ya utakatifu na kufuata Mungu kwa maisha yao, na kwamba wameingia katika meli ama wameingia katika chama ambao ni ya imani ya Kikristo katika neno la Mungu. Na nitaenda kusoma neno la Mungu kwa ufupi. Kuna neno ambalo nasoma katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura yake ni 14 mstari ni 12. 14 mstari wa 12. Nayo nasema hivi: neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope. Musa akamwambia watu, msiogope, simameni tu, mtauona, maana mtauona wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, atakaowafanyia leo, maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena, hamtaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Amen. Katika neno ambalo tumesoma, hii ni safari ya watu wa Mungu wa Israeli ambao wametoka Misri na ambao walisafiri kwa mujibu wa sheria ya Bwana. Wana wa Israeli walihamia Misri wakati ambapo wamekuwa na ugumu ya njaa, na sababu pia ndugu yao walikuwa huko Misri ambao Yusufu, na kwamba walikaa huko miaka nyingi, na wakakaa wakiwa wanakumbuka Mungu wao, wakiwa wanakaa kama watumwa wa nchi ya Misri, wakitumikia nchi ya Farao, na wakawa mpaka wakati mmoja wanateswa, na hata wakati mwingine wamekuwa kama kuna mbinu ya kutaka kumwangamiza taifa hilo, maana imekuwa sheria watoto wa kiume kuuliwa, na kwamba waweze kupunguza idadi ya watu wanaume katika Misri, ambao mkubwa wa Misri Farao alitoa hiyo sheria. Lakini Mungu mbinguni akakumbuka Ibrahimu, akakumbuka Isaka na akakumbuka Yakobo, na ahadi aliyotoa ya kwamba watakuwa kama nyota za mbinguni, watakuwa kama mawimbi ya bahari. Na Mungu akashuka kukutana na Musa Maana Musa amekuwa ametoroka kwa sababu tu ya shida ya Misri. Na walipopata Musa, aliwaambia ya kwamba vua viatu na kuja hapa, mimi nakutuma. Nimesikia kilio ya watu wangu katika Misri, nami nitakutuma uende ukatoe watoke Misri, waje kwangu mimi wanitumikie. Na kutoka wakati huo, kwa ufupi, ingawa Musa alijaribu kuepa na kuogopa ufalme wa Misri na kuogopa sheria ya nchi hiyo na kujiona kama ako mtu asiye na nguvu, na Mungu akapatia yeye mitihani kuonyesha mambo ambayo Mungu atamkabidhi yeye. Aliambia tupa fimbo, ikawa nyoka. Aliambia weka mkono hapa, ikawa amekuwa ugonjwa. Na akamtuma bila Mungu kusita, maana Mungu akisema kitu ambacho nataka kusema watu wa Mungu, iwapo Mungu amesema na Mungu ameamua, yeye aendi mahali anasema sio hivi ni hivi, ama wacha huyu mtu ni huyu. Yeye kusema, yeye ni kutimiza, maana weza na mamlaka ni yake Mungu. Kisha Musa akaenda, hata ingawa kulikuwa na kupingwa, alipingwa katika Misri. Farao alizuia watu wale watumwa wanaojenga manyumba ya Misri, wanaochimba mitaro katika Misri, wenye kubeba hata nyasi ya ng'ombe, wenye kupika chakula na wenye kufanya kazi katika Misri. Na amekuwa kama watumwa wa nchi ya Misri, watoto wa Ibrahimu mtumishi wa Mungu na rafiki wa Mungu. Ikawa ameenda na kupiga pasa sauti, kuongea na Farao, kujulisha Mungu Bwana amesema. Licha ya kuwa Farao alikeuka, huyu Bwana ni nani mimi sijui, lakini Mungu alifuatilia na alifuatilia kwa karibu na alifuatilia akiwa anatimiza ni kwamba wana wa Israeli watoke Misri. Na kisha hatimaye kwa ufupi ikafika wakati ambao usiku huu ikasemekana ndio mtatoka. Hata ingawa mapigo 10 imepitia Misri kwa upinzani, walipinga wana wa Israeli watoke Misri, na huyo Farao anapingana, Mungu akisema hii naye Farao anasema hivi. Lakini binadamu na Mungu ni nani mwenye kusema? Nani asimamaye Mungu akisimama? Nani atanena Mungu akinena? Ikawa lazima Farao anyamaze na hata alie, kwa sababu Mungu amesema. Na wana wa Israeli wakatayarishwa. Ikafika wakati ambapo Farao alisema musaidie watoke hata pamoja na paka yao na wanyama wao, waende kwao kwa bwana wao, muwapeleke watoke. Na walipotoka, walipoenda sasa, wakielekea, wakapata wivu, hatutaacha waende salama. Wakasema ya kwamba tutafuata ili kwamba tupate kuangamiza pale jangwani, maana bahari ya Shamu nafunga njia hiyo, na tena milima nafunga njia ile ingine, na hawana mahali pa kupita, wacha tuwapate. Watu kwa masilaha na mafarasi na jeshi wakamfuata. Na pale walipokuwa wanafuata mahali tumesoma, wana wa Israeli wakaangalia nyuma na wakaona kwamba Wamisri wamekuja na vumbi na jeshi lote. Wale ambao hawakuwa wanajua Mungu atawapigania walihangaika na wakalia, wakasema, Musa, hii ni neno ambalo tulikuambia katika Misri. Tulisema wacha tutumikia wa Misri. Huko tulikuwa tunakaa tunakula, badala kuja tukupe jangwani ama kupoteza familia zetu. Ikawa wanalia. Na Musa akajibu akawaambia watu, nyamazeni, simameni tu, maana hawa wa Misri ambao mnaona leo, hawa mnaona, hamtaona tena. Mungu atawapigania na kwamba hawa hamtaona tena milele na hata milele. Na Musa akaenda pale akaomba Mungu. Mungu akamwambia, karibia bahari pale, chukua ile fimbo na uguse bahari. Na ndipo Musa akakaribia bahari ya Shamu, na akagusa maji. Nayo maji akaheshimu fimbo ya Musa na kuheshimu watu wa Mungu, na maji ikaacha nafasi, hata ikawa mpaka mahali wanapita haina maji, haina tope. Wakapita njia nzuri, wakavuka, wakaenda watu wa Mungu. Dada yangu, ndugu yangu, Kuna wakati labda hata uingia ndani ya uzima, ndani ya wokovu na kukaribia na kuingia ndani ya Mungu. Kuna wakati shetani anatuma mambo yake inayotaka kukuhangaisha, inayotaka kukurudisha, inayotaka kukupa wasiwasi. Wanakuambia ile si ukweli, wanakuambia haiwezekani, wanakutumia mambo ambayo yanakufanya ili kwamba usifuate mapenzi ya Mungu wako. Mungu kusema amesema, Mungu kufanya anafanya, na kwake hakuna kuweza kuweka shaka na hakuna kufikiria kuwa kwamba atashindwa kufanya, yeye anafanya. Wana wa Israeli wakavuka mto, wakaenda kutoka wote mpaka wanyama yao wakiongozwa na Musa, wakavuka. Walipofika pale wale jeshi la Misri walikuta ya kwamba bahari ya Shamu imegawanyika, watu wamevuka mto, wamevuka bahari. Na walipotazama wakauliza mkubwa wao, tufanye nini? Tufuate huko. Wakaingia ile njia ambao fimbo ya Musa aliweza kugusa maji na kupatiwa njia ya kuvuka, wakaingia. Na walipokuwa wao Waisraeli wamevuka wote, Musa tena akaambiwa gusa maji na fimbo. Na kugusa maji na fimbo, maji ikashikana na kuchukua mafarasi jeshi lake na wakamaliza. Na wote wakaenda. Hapo ndipo Musa na Miriam na hata Haruni na wengine, ile wale ambao waimbaji waliimba wimbo mpya. Haleluya! Walimsifu Mungu wakisema ya kwamba ni nani kama Bwana? Tazama mkono wake ametisha Farao na ametisha farasi na jeshi la Misri. Walisifu kwa wimbo mpya. Hii wimbo imekuwa wimbo ambao ni wimbo wa Musa. Na hata mbinguni tuliambiwa tukifika mbinguni tutaimba wimbo wa Musa. Na anafurahia moyo wangu kusikia tutaimba wimbo wa Musa. Kwa hivyo wakati ambapo waliweza kuenda, sasa Misri ikasahaulika, wakatembea safari ambaye sasa wamekuwa wakipambana wenyewe kwa ajili ya safari. Hata ingawa mambo hakuisha, wamekuwa watu ambao wanaenda wanasema tumechoka. Jambo ambalo nasifu Mungu nayo pale katika jangwa, Mungu aliwashughulikia. Maana tuliona Mungu anaweka wakati wa usiku, anaweka nguzo ya makaa inayotoa light ama kutoa moto kuangaza, ili wasije wakapigwa na giza wanapofanya shughuli zao kwa masaa ya jioni na usiku. Na wakati wa mchana wakitembea, Mungu aliwekea kitengo, aliwekea wingu lenye kuhifadhi kivuli, ili kwa jangwa jua lisiweze kuwaumiza. Na hata pia waliponungunika njaa, maana iko na wakati walilaumu wakikumbuka suburia ya Misri. Mungu aliweza kuangusha mana, chakula ambao wanakula, chakula nzuri ambao wanakaa kama keki na yenye uzuri na tamu ambao wanatoka mbinguni wanakula. Hata walipolalamika maji, Mungu aliweza kupatia maji. Musa akagusa mambo ya maji na maji katiririka, ingawa alikuwa amekosea, kama amekuwa akitumia nguvu bila taratibu, Mungu anakubali ama Mungu anafurahia. Kwa hivyo Mungu aliwashughulikia. Sheria nyingine tunaona wana wa Israeli jangwani ya kwamba waliweza kuvaa viatu na nguo zao ya safari na hawakuweza kuraruka. Walienda na walitembea miaka 40 wakiwa wanatembea wakiwa huko jangwani. Najua kwa nini? Kwa sababu hata hawa waligeuka na walivusa, na wengi walitaka kurudi, walitengeneza mara nyingi kutaka kurudi. Hata wakati Musa alipoinua nyoka ya shaba, maana walipitia kuzunguka njia ya bahari ya Shamu na kupitia chini ya milima wa Hori, na huko watu wakafa moyo, watu wakaanza kunungunika, kunungunikia Musa na kunungunikia Mungu na kusema kwamba kwa nini tumeteseka, tumekuwa na shida, na walinungunika. Na ndipo wale watu walipokuwa haoni Mungu amefanya nini bahari ya Shamu, wale watu hawakuona Mungu amefanya nini nchi ya Farao ama Misri, na Mungu akawa na hasira bila watu wanakuwa hawaoni Mungu. Wapendwa, mtu wa Mungu, inastahili tuwe tunaona Mungu amefanya nini. Yesu alipokuja duniani alikuja hakupigana na mtu, ingawa ako na nguvu, hakuweza kubishana, hakuweka watu kuenda kufunga, kuweka gerezani, kustaki.
Hakuweza kuchukua labda pimbo ya kutandika watu, isipokuwa katika hekalu ambao wamechafua kwa biashara, na kwamba akawa mnyenyekevu, mwenye kuponya wagonjwa, mwenye kupatia macho vipofu, mwenye kuinua viwete, na hata akafufua wafu. Maana alifufua Lazaro akiwa maiti wa siku 4, hata alifufua binti wa Yairo ambao akida wa askari, na hata pia alifufua kijana wa pekee wa mjane wa Galilaya. Weza wake ikadhihirika mpaka kila mwenye kutazama akaaminika kuwa mwana wa Mungu. Safari ya mbinguni, nimesema kwamba lengo ni safari ya mbinguni. Sisi ambao waumini wanaofuata Mungu, waliookoka, usije ukajikwaa, usije ukaturn to the other side, usije ukatazama nyuma. Be not to turn back, my dear brother and my sisters. Uangalie mbele, maana Mungu wako yuko hai, maana wito wako ni uko mbele, uzima wako ni uko mbele. Mungu wako anakungojea, hata jina lako yuko huko mbele, na hata njia yako yuko huko mbele. Tembea mbele ukiwa ndani ya Yesu. Amesema ya kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, na kwamba mtakaloomba mtatimisiwa, mtapatiwa, tukikaa ndani ya Yesu. Usidanganywe dunia hii mambo yake vile ilivyo. Tazama wakati huu ni wakati ambapo ugonjwa ya corona imetuweka ukuta ulimwengu mzima, mpaka kila mtu wanajiuliza what come to happen, nini itafanyika, dunia imekuwaje? Watu wanalia kazi, hawatimizi kazi zao. Hata kanisa imefungwa, watu hawawezi kuabudu kawaida, ingawa tunaabudu nyumbani. Na sio kwamba mtu yeyote ama serikali yetu ama rais wetu, sio kwamba kufunga kanisa. Imebidi jambo hili likue kwa ajili ya shida na matokeo ya ugonjwa, na tunakubali hiyo, lakini tunaabudu Mungu, bado tunatembea safari ya mbinguni. Tuko katika imani, tuko katika maono ya uzima, tuko katika kunyenyekea, tunatenga dhambi, na kwamba tunaomba Mungu aweze kuleta hoda, maana kila mtu ameomba kwa lugha yake. Msungu ameomba lugha yake, Mwafrika lugha yake, hata ndugu Waislamu wameomba kwa lugha yao, na kwamba Mungu anajua, anaona, na oda yake ya uponyaji ndio atakuwa atasimama wakati tumeona tumeshindwa, maana anaweza na anatujua na anatupenda na anashughulika juu ya maisha yetu ili tupate uzima. Nataka tu kusema ya kwamba ujitie moyo. Mungu pale mahali huko, mtu wa imani wa Kristo, watu wa Mungu wale wanatembea kwa imani, Mungu wako anakuona, Mungu wako anakujua, Mungu wako anakuhitaji. Kama angekuhitaji, Yesu angejitesa kuja mpaka mahali amefika, mpaka kufa msalabani na kuinuliwa juu ya miti, mpaka akaweza kuwekwa kaburi kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo nataka kusema Mungu apate kuwabariki, maana Mungu ako hai na anaweza, anaona, anajua na ako na sababu ya kila kitu, na yeye atakuja kutulaki. Na wataka kuomba. Bwana, nakushukuru Mungu Baba wetu atimizaye lengo lake kuu ambao ni njia ya wokovu wetu. Utubariki, utuongoze. Angalia ule ndugu, angalia ule dada, e Mungu watie moyo. Baba wainue, Baba washindanie mapepo na wajaribu ambao ni maadui wanaopoteza. Nimevunja nguvu kwa jina la Yesu. Asante Mungu wetu, wabariki na kuinua na kuwatakasa kwa damu ya msalabani ya Yesu Kristo. Hayo nimeomba kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Baba, nimeomba, amen.